Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Ama kukataa kucheza mechi kwa kutaka kupata ufafanuzi kwamba kanuni gani ilitumika kuahirisha mechi itakuwa ni kosa. Siamini. Watueleze walitumia kanuni gani kuahirisha mechi. Lakini wamekuja kutuambia kwamba walikuta na viashirio vya rushwa na uvunjifu wa amani. Watueleze majibu ya hivyo, kwamba rushwa ilikuwaje, nani ametumiwa na rushwa, nani alikamatwa na rushwa, uvunjifu wa amani jeshi la polisi linasemaje, kulikuwa na uvunjifu wa amani wa namna gani, ili tuende kwenye dabi ambayo itakuwa haina makando kando mengine. Kama hawajatujibu, tuko tayari kwa adhabu yoyote. Lakini wahakikishie Watanzania na Wanayanga, pointi ambazo tumezitafuta kwa jasho letu kwenye viwanja, wachezaji wetu wamevunja jasho, haitapotea pointi yetu hata moja. Hili hatulisemi kwa kubahatisha. Tunasema pointi za Yanga ambazo tuna pointi 73 sasa hivi. Wachezaji wetu wamevuja jasho uwanjani, wanachama wametembea mikoa mbalimbali kwa kutumia gharama zao kwenda kuisupport timu yetu. Hakuna pointi yetu ya Yanga itakayonyang'anywa hata moja. Kama kamati ya utendaji walivyoeleza, tutaidai haki yetu kwa njia yoyote ile. Swala la viongozi kufungiwa ndio hivyo, kwamba viongozi wetu kudai kwamba tunataka tupewe ufafanuzi wa hiki, sidhani kama ni kosa la kuwafungia viongozi, sidhani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo, lakini pia kama wataona wawafungie, TFF sio wa mwisho. Lakini swala la naibu waziri, tumesema kama alivyosema Rais Profesa Kabudi, swala la mpira liko kwenye mamlaka ya mpira. Yeye alikuwa na haja gani ya kusema kwamba dabi ipo? Sio kazi yake. Sio kazi yake. Mbona mwenzake alisema kwamba swala hili liko kwenye mamlaka ya mpira? Unasemaje kwamba lazima mechi ichezwe tena uwanja Benjamin? Nani kauchagua uwanja Benjamin? Yanga tuna mawanja mawili. Baada ya Benjamin kufungiwa tuna uwanja wa KMC. Kama Yanga tunataka kupeleka KMC na tupelekaje Benjamin? Kwa hiyo tunamwambia naibu waziri ameingia kwenye vitu ambavyo sio vyake. Angeiga mfano wa mwenzake, bosi wake. Hili lingine naomba Kaisi alifafanue zaidi, ila Azam au ama wadhamini wetu.
Swala la Azam, Azam ameingia mkataba na Yanga. Mkataba ni wa pande mbili, baina yao wao na sisi. Azam hatupi hela kama zawadi, yeye ni mnufaika na sisi ni wanufaika. Tulichokieleza kuelekea mechi ya tarehe 15, sisi ndio sehemu ya kwanza ya mkataba, kwa maana ya Yanga. Tunapozungumzia Yanga ni sisi wanachama. Sisi tushasema hatuchezi. Mwenza wetu anapokwenda kuitangaza hii mechi ni kuingia kwenye wizi ambao sisi tusingependa ipate hiyo kashfa kama alioipata kwenye mechi iliyopita, kwa maana ya kwamba yeye anafanya promotion, watu watalipia kisunguzi chao ili waangalie hiyo mechi, si ndivyo? Wanayanga tumesema hatuangalii, tumelipia cha shilingi 7,000 kwa ajili ya sinema zetu. Shida iko wapi? Kwa hiyo sisi tulichozungumza ni kwamba hii mechi ya tarehe 15 sisi tulioingia naye mkataba kama Young Africans, wanachama ambao ni wamiliki halali wa hii klabu, hatuchezi. Anafanya promotion na nani? Anamtangazia nani? Sasa kama anaweza atangaze tu kuna mpambano kati ya waendeshaji wa mpira na timu nyingine, watakutana huko. Sisi Yanga hatuchezi. Ize kwamba asiingie kuwahamasisha mashabiki wetu wakapoteza nauli zao wakasumbuka kwenye jambo ambalo wenye jambo letu wenye klabu yetu tumesema hatuchezi. Hatujamgusa kwenye mkataba wake, sisi tumempa rai, kwa maana ya kwamba yeye ana haki ya kutangaza hayo matangazo, hajilizishe. Alifanya matangazo makubwa sana kwenye mechi ya tarehe 8. Ameandika barua ndefu sana kuelekea bodi ya ligi, hatujui amewaandikia kitu gani. Asiingie tena kwenye huo mkenge. Sisi tumezungumza mapema leo tarehe ngapi? Tarehe 5. Mechi tarehe ngapi? Kuna siku ngapi? Asifanye, asipoteze energy, asipoteze vitendea vya kazi, asitumie logo yetu. Ndio tulichomwambia, kwa sababu sisi hatuchezi, hatuhusiki kwenye hilo jambo.
Sasa kama sisi hatuhusiki, anatangaza dhidi ya nani? Kwa hiyo sisi tumetoa rai, kwa maana ya kwamba tumetoa rai na tumewaambia viongozi wetu wanajua taratibu za kimkataba, wawaandikie kwamba bwana, hili tangazo hebu sisi hatushiriki kwenye hili jambo, tunaendelea na mazoezi yetu, aje achukue picha. Tunafanya mazoezi pale KMC, tutafanya mazoezi jimu kwa ajili ya kuelekea tarehe 18. Hiyo ruksa afanye promotion, lakini kwa mechi ya tarehe 15 sisi wenye jambo letu tumesema no.
Haya, mwingine mwenye swali.
Mimi na swali moja kwa uongozi, lakini pia niseme uongozi wa wanachama wa wazee. Swali langu liko kwenye eneo hili hapa. Haya mambo ambayo umeainisha. Jina langu naitwa Baraka Silvanus, mwandishi kutokea S500.
Ameshataja jina, tusikilize.
Baina ya mambo ambayo umeainisha kwamba mtocheza mechi, baadhi ya hayo mambo mmesema kwamba bodi ya ligi haijatoa taarifa kwamba kile ambacho mlikuwa mnakitaka kufafanua na nini ambacho kimetokea kwenye mechi ambayo haijachezwa Machi 8. Ikitokea zimebaki siku 10, ikitokea bodi ya ligi ikapandisha taarifa kwa umma, ikatoa taarifa kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita wa Machi 8, na zikiwa zimebaki siku 2 kuelekea mchezo au masaa 24 kuelekea mchezo, na baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kama mnavyosema kujiuzuru, wakajiuzuru masaa 24 kuelekea mchezo, je, mtakuwa mpo tayari kucheza hiyo mechi?
Kwa kuwa limeelekezwa kwa baraza la wazee, ngoja mzee alijibu.
Naomba mtulie, naomba hebu tulie, tunaomba utulivu. Yanga we, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Mheshimiwa,
Yanga oye! Huko nyuma tunaomba utulivu. Hakuna jibu, hakuna swali ambalo tutashindwa kulijibu.
nadhani umeisoma hizo hoja mbili na umezielewa. Kwanza mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwenye ufafanuzi.
Tuendelee, fafanua.
Umesoma vizuri?
Fafanua.
Ni hivi, hakuna hakimu anaotafuta kesi barabarani. Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu atakayeleta mashtaka pale. Na hakuna polisi anayomkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu asema bwana, yule mimi mtumia wangu na labi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi, mpaka leo hawajapata majibu. Sasa unapoambia itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake, sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi, sio kifo. Leo Msumi naongea hapa kile hoja kwamba Msumi marehemu, mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili, na nyinyi ndio upande wa pili mwe mnakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani tumeambiwa 1 2 3. Hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiwe na nyinyi ndio sehemu mmeungana kwamba Mguto kasema, nyie mnapokea tu. Ndio maana alisema hivi, hatuyumbi, hatuogopi, tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi. Na unapokuwa jambo lolote la mabadiliko ya kikanuni linalotokana na vilabu. Na ndio maana labda nikusaidie sasa. Kwa mujibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu, vinasoma wanachama wanaocheza ligi hii Premier ndio wanachama wa TFF, na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote madaraja ya chini hawana haki ya kupiga kura, hawako Tanzania wale. Maana mnapotafuta dodoso muwe mnatafuta kushoto na kulia, alafu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea. Na sisi tunataka tutembee hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye vijiwe vya kahawa mnarusha, na maana ile sifa ya uandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hichi tunachoongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga Anaiogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingo kesho, sio kesho kutwa, tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki, kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kibovu? Mimi nafikiri tena maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha mchezo katika nchi hii. Lakini tuseme maswali, tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale patotokea vurugu, nyie kamera zenu zitakuwa hai? Maana kuna machafuko achaguliwi mmoja bwana. Msumi atapigwa, hata leo atapigwa. Ahili nami mwandishi wa habari wapo mshaumia. Yanga wewe.
Nishukuru Carlos. Sawa.
Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka na Kibona Sports. Nataka nielekeze swali kuanzia kwa mzee wa kwanza, mzee wa pili na kwa hapa alipo amekaa. Naanzia pale. Tarehe 15 msimamo wa klabu ya Yanga ni hawachezi huo mchezo. Swali langu kwa mzee wangu, ikipita tarehe 15 mambo yameshaendelea, msimamo wa Yanga ni upi? Sijui nimeeleweka. Taratibu, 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 tusikilizane.
Swali zuri, swali zuri, mwacheni. Swali zuri.
Msimamo wa klabu ya Yanga ni tarehe 15 hawachezi.
Yanga oye. Jamani, swali likiulizwa tutulie lijibiwe. Mbona swali zuri hilo? Viongozi wa matawi hapo nyuma. Yanga oye. Linapoulizwa swali tunaomba msikilize, majibu yake yapo. Swali zuri hilo. Tuendelee kiongozi.
Swali langu limekaa hapo kwamba Yanga wana tatizo na mchezo wa tarehe 15 na msimamo umeshatoka hapa rasmi, hawatapeleka timu uwanjani. Lakini ligi haiishi tarehe 15. Ligi itaisha msimu huu tunashumu. Kuna msimu unakuja mbele. Kama Yanga watakuwa hawajapata walichokihitaji, ni nini ambacho tukitegemee kutoka kwa wazee na klabu ya Yanga? Hilo katikati hapa Yanga walikwenda kasi. Baada ya kurudi kasi, tukaona taarifa ilitembea ya kasi. Baada ya hapo mchezo ukapangiwa tarehe 15 na bodi ya ligi. Labda mtusaidie kitu gani ambacho kasi walielekeza kwa Yanga na Yanga wamekifanya kwenda kwa bodi ya ligi na mpaka mkabaki na msimamo mlionao. Tatu hapa. Tunataka tusikie sasa. Kuna mchezo unaofuata icheze Yanga, lakini michezo mingine inayofuata inacheza Yanga. Yanga wako tayari kupoteza ubingwa msimu huu wa ligi kuu?
Hapa kila mtu amepewa la kwake. Kwa hiyo kila mtu atajitahidi kujibu lile ambalo linamhusu.
Yanga wewe. Ndugu mwandishi, swali lako zuri, ana msingi na lina faida kwa Watanzania. Na ndio maana Yanga mechi zote imecheza. Zote, ukiondoa ile, hakuna hata mechi moja kwamba Yanga hajaleta timu uwanjani. Lakini mechi hii tunasema hatuchezi kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho watoe ufafanuzi, zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndo moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga hata kesho itatia timu. Lakini endapo itatoka sababu hazina msingi, hapo tena ndio kama moto umeongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tumjue ni nani aliyofanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani? Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndo chanzo hiki, tunataka tumtambue. Sio tena Watanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka ayatumie kwa utaratibu. Na hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kwa kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyo aliyosema hatuchezi, chanzo cha maneno haguswi wala haulizwi. Lakini huyo aliyodhulumiwa haki yake ya msingi, kwanza unajua Yanga imedhulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao. Yanga tumeandaa timu. Wapenzi wa Yanga wametoka safari mbalimbali. Pale ndio kimsingi wa Yanga ni kupata jasho lake. Yanga haikupata. Labda nijulikane hivyo. Haiwezekani tena watu wale wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote. Tunachotaka Taratibu zifuatwe kwa maslahi ya wapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana waliotangulia kusema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ndio ueleke kitu. Lakini hii hapo tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani huko wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yote ulomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma ili muelewe. Mchezo tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana ulotangulia alisema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwanza walijue. Vinginevyo narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii mpira utachezwa. Kama tuende kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika tu. Sio mara ya kwanza, yashatokea hapa FIFA wakashuka na kila mtu akashuka. Na kufungwa katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kashafungwa rais wa FIFA, UEFA, hapa ndani sina sababu ya kuwataja kwa sababu wengi wao ndo hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza. Yanga wewe.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia nikutoe wasiwasi kwamba hoja za Yanga sio hizo tu. Yanga wametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga wamefanya nini kwenda TFF au ni hivi? Baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga walitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa. Na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu, kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu, hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa tukukata na hatutakata. Sababu yetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho umemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15. Ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anafika pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huo ndio msimamo wetu. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya tarehe 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja.
Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15.
Swali lake mmelisikia. Bingwa anapatikana kwa wingi wa pointi kwenye nchi hii. Yaani ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga haijapeleka pointi, pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atwendi tarehe 15 kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 lichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndo watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi wa Tanzania, sisi ndo Watanzania, si ndivyo? Tunajinasibu tuko zaidi ya milioni 35 kwenye taifa hili, si ndivyo? 60 ni kwa maana ya raia wote kwa ujumla. Waliobaki watagawana huko, kuna Majimaji, kuna Tukuyu Star, maana Tukuyu Star ina mashabiki, Mbeya City ina mashabiki, si ndivyo? Sisi tuko 35 milioni. Tunachozungumza ni kwamba kama watataka kufanya wanachotaka kukifanya, watakuwa wanajidanganya wao. Yanga itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa bingwa wa nchi kwa miaka mingi, lakini wao hawatokuwepo. Inawezekana sisi watatu tusiwepo, lakini wao hawatokuwepo. Sisi tunachosimamia kwamba tunataka haki itendeke. Tunaamini kwamba mpira uliahirishwa, dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kihuni. Kwa sababu ukiangalia regulation za FIFA kuna sababu tatu tu za kimsingi za kuahirisha mechi masaa machache kabla mpira kuchezwa. Aidha hali ya hewa kwa maana ya mvua iwe imenyesha nyingi, kuna tetemeko la ardhi, si ndivyo? Kuna sababu za kivita kwa maana kumetokea machafuko uwanjani, watu wamepigwa bunduki, watu watatu wanne. Hiyo ni sababu ambayo lazima mpira uahirishwe. Sababu ya tatu ni kifo. Kiongozi wa juu amefariki, kocha amefariki, mchezaji, daktari wa timu, mechi inaahirishwa. Lakini kinyume na sababu hizi tatu, masaa mawili kabla ya mpira, zilizobaki zote ni sababu za kiuni. Huwezi ukasema eti kuna viashiria vya vurugu. Vurugu ikifanyika uwanjani, timu inanyang'anywa pointi. Si tumeona timu ikirusha makopo, kuna vile nini watu juzi nimeona kuna timu imetozwa faini ya milioni 5. Zile ndio vurugu za viwanjani, kwa sababu vurugu za viwanjani wengine bunduki, kuna ulinzi pale, mnakaguliwa ndani, hakuna mtu kuingia na silaha. Kwa hiyo katika sababu ambazo wanaziainisha sijui viashiria vya rushwa, viashiria vya rushwa kwa nani? Hivi zilikuwa ni ripoti ambazo zilikuwa zitolewe kwenye kamati ya masaa 72 baada ya mechi kuchezwa. Lakini sababu walizozichukua wao, na kwa sababu wanajua wao nini walichokifanya, wakailisha mechi kiuni. Eti tuna taarifa sijui ya uvunjifu wa amani. Taarifa ya uvunjifu wa amani, kama Kamanda Mlilo kasema kulikuwa hakuna uvunjifu wa amani, wewe umepata wapi hizo taarifa? Taarifa ya uvunjifu wa amani inatolewa na jeshi la polisi. Sina mguto. Si sijui na kamati ya masaa 72 wanapata wapi hiyo mandate? Hiyo power authority ya kufanya hicho walichokifanya wanakipata wapi kwa kanuni zao? Si ndivyo? Kwa hiyo mpira uliahirishwa kiuni kwa sababu kilichotokea tarehe 8, tarehe 7 usiku hakuna Mtanzania asiyejua. Meneja wa uwanja akishirikiana na Suma JKT na jeshi la polisi wamezuia watu wasiingie uwanjani, ambazo hizo sababu hata zikija kikanuni, kama ilikuwa ni timu mwenyeji anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi. Timu mwenyeji akimzuia timu mgeni kuto kufanya mazoezi anaadhibiwa kwa namba 1 kuna faini kati ya 500,000 mpaka milioni. Namba 2 kuna kalipio, kuna onyo. Shughuli imeisha hapo, mpira uchezwe.
Sasa eti mtu hajafanya mazoezi ya lisali moja anakuja na excuse kwamba eti nimefanyiwa vurugu, nimezuiwa kwenda uwanjani. Alikuzuia nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wetu vinaendeshwa kiubabaishaji, kimazoea, kujuana, simu zimekuwa nyingi, fanya hiki au baadaye tutawalainisha hivi. Yanga ilainishwe kwa simu. Yanga tunataka tusimamie taratibu zile zile tulizojiwekea. Waje hapa na kabla sharao la kanuni za msimu wa ligi. Sisi waandishi wa habari matakiwa wote muwe nazo. Waje waziainishe. Sababu hii adhabu yake ipo kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wa mtu kutoka nyumbani kwake. Sasa haya mazoea tumesema basi. Sisi ni Watanzania, kila mmoja amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wakati gani na sehemu gani ni jambo la muda. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania sisi kama Yanga hatuna hofu na jambo lolote. Hili tunalolifanya tunajua liko ndani ya uwezo wetu. Yaani hiki tunachokifanya ambacho umma unatakiwa ujue kiko ndani ya uwezo wetu. Hatutotishwa na mtu, hatutobabaishwa na mtu. Tunachotaka kile tulichokubaliana kwa mujibu wa utaratibu kifuatwe, mpira uchezwe. Sisi timu yetu tulishasema tangia mwanzoni mwa msimu, tunao uwezo wa kucheza na mtu yote tukamfunga mara zote anazotaka, kwa sababu sio tunazotaka sisi, anazotaka yeye. Akitaka kwa mwaka tumfunge mara 5 tutamfunga, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo hii sisi hatujawahi kumhofia, wao wenyewe wanajua hatujawahi kuwahofia wala kuwaogopa. Hata tukisema mechi bwana, taratibu Yanga zimefuatwa ni hizi, hao watu wamewajibishwa, sijui hao wameondolewa, sijui iko hivi, tunaomba mechi mcheze saa 9 usiku, sisi tuko tayari kwa sababu timu yetu iko mazoezini, ipo kwenye utawali wa kucheza muda wowote ambao mamlaka zitataka, lakini kwenye utaratibu ambao tutasema huu ni utaratibu, kila Mtanzania anaona huu ni utaratibu. Kwa hiyo tusifichane fichane, tusikate kate kona. Young African wako tayari kwa lolote, kwa sababu uwezo wa kuyakabili, sababu ya kuyakabili na sababu ya kukabili hicho ambacho kinakuja mbele yetu tunavyo. Kwenye hili wala hatuna shaka.
Niwashukuru wanahabari kwa ushirikiano wenu kwetu, na tutawaiteni pale tutakapokuwa na haja tena ya kuwaita. Lakini niwashukuru viongozi wa matawi kwa ushirikiano wenu. Kauli mbiu ibaki ile kwamba hatuchezi. Hatuchezi. Asanteni sana.
Yes, hivi ndivyo mkutano wa wanahabari na wazee hawa wa klabu Young Africans. Baraza la wazee lilikuwa likizungumza hapa na hivi ndivyo ambavyo mkutano huu umeishia hapa. Bila shaka mtazamaji utakuwa nini ambacho kimezungumzwa na wazee hawa na wawakilishi wa baraza la wazee wa Jamhuri ni ule ule kwamba wao kama klabu hawachezi na hawatakuwa tayari kuona kiongozi yoyote yule akipeleka timu siku ya tarehe 15 Juni, ambapo ikitokea kama kuna kiongozi basi taarifa ni kwamba kiongozi huyo anapaswa kujiudhuru. Milango iko wazi kuanzia ngazi, na bila shaka utakuwa umefanikiwa kuona yale ambayo wamezungumza, wazee hawa. Baraza la wazee lilikuwa likizungumza hapa, na bila shaka mtazamaji wa PMTV umeweza kushuhudia msimamo wa wazee hawa wa klabu ya Young Africans. Naam, msimamo ni hawachezi, na sebene linaendelea hapa makao makuu ya Jangwani, na wamezungumza kwa msisitizo kabisa, kama itakuwa kuna kiongozi yeyote atapata timu siku ya tarehe 15 basi milango iko wazi kuanzia ngazi ya Engineer Hersi Said mpaka ngazi yote ya chini ya Engineer Hersi Said. Mtazamaji wa PMTV, mambo bado ni magumu kwa upande wa tarehe 15, lakini tu kwa namna ambavyo wamezungumza hapa, wao kama klabu wanajiandaa na mchezo wa tarehe 18 FY, mechi yao ya mwisho ambayo watakwenda kuicheza na Dodoma Jiji. Raha Jangwani zimetarada, wanafurahi kweli kweli, ni sebene sebene linachezwa hapa. Wananchi kweli kuona kwamba klabu bado inaendelea na msimamo wao. Naam, mambo ndivyo yalivyo hapa Jangwani, wana raha Wananchi wana furaha kweli kweli kuhakikisha kwamba hawachezi, kiufupi hawapeleki timu. Nimwachie kijiti Muksini Kimonje endelee.
Asante sana Besa Mswaga, binti Kigoli kutoka PMTV, mrembo wa PMTV. Habari njema ni kutoka PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kutengeneza mikeka yako kupitia www.pmbet.co.tz. Na hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans. Unachokiona hauoti, hautoki usingizini, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Hao ni mashabiki wa Young Africans, wapenzi na wanachama kutoka matawi mbalimbali ya nchi nzima ya Tanzania, wakiendelea kuanikiza na kile ambacho anakwambia hatuchezi, hatuchezi. Na hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kupata burudani hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kinachosikika ni hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Wananchi wameendelea na msimamo wao mpaka pale ambapo mamlaka husika zitatoa taarifa rasmi ya kile ambacho walikiandika kwenye barua ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025, kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa dabi ambao wao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia wazee wa Young Africans walichozungumza ni kwamba baada ya tarehe 15 maamuzi yao ndio yataakisi ya kile ambacho kitakwenda kutokea. Kama mamlaka husika zitatoa alama 3 kwa Simba Sports kama watakwenda uwanjani, lakini pia kama Young Africans watakata alama 15, wao kwa mujibu wao wanasema ligi itakuwa imeishia hapo. Hivyo ndivyo ambavyo wamezungumza. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo wamesisitiza, wanakwambia wao kama Young Africans kwa sasa wanakwambia hawataki kusikia chochote mpaka vile ambavyo wanahitaji vifanyiwe kazi, ndivyo ambavyo wataendelea kudiscuss. Endelea kufuatilia PMTV. Shukrani sana kwa timu nzima ambayo ilikuwa nasi hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, Amani Ndimbo, Besa Mswaga, ulikuwa nami Muhsin Kimonje kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata. Kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans hatuna la ziada hadi wakati mwingine tena.